Junet Mohamed na Oburu Odinga, ya kwamba leo kama Raila Odinga angekuwa hai, ODM ndio ingeongoza kutetea bei ya mafuta iende chini. Kweli ama uongo? Lakini sasa ODM imenunuliwa na Ruto, imewachana na Wakenya. Saa ile sisi tunatetea Wakenya, bei ya mafuta iteremuke, viongozi ya ODM wanasema ati wanaomba wapewe heshima. Hii ODM, niliambia watu ya ODM, huyu Kasongo atamaliza nyinyi. Amenunua ODM kwa Junet, kwa Wanga, kwa Oburu. Sasa anapanga na Raymond Omollo, wale wabunge wote ya baba kutoka Luo Nyanza, Raymond Omollo na Kasongo, ameweka watu ya kuwafukuza, abakishe sycophant. Watu ya ODM, mimi napatia nyinyi advice kama Mkenya. Huyu Kasongo hamjui yeye. Uliza mimi, uliza watu ya mlima, sisi ndio tunamjua. Huyo mtu amepanga kumaliza chama yenu. Amesema wale wabunge wote ya baba, wale ambaye wako na msimamo ya kutetea Wakenya, wote wafukuzwe. Ametoa pesa, amepatia Raymond Omollo. Ameweka goons ya kufukuza wajumbe wote ya ODM. Na nyinyi ODM, muulize sisi watu ya mlima, huyu mtu tunamjua, atamaliza ODM kwa sababu hataki upinzani katika Jamhuri ya Kenya. Na mimi naomba watu wafuasi wa ODM, huyu Kasongo akimaliza ODM, msikuwe na wasiwasi. Wote watu ya ODM mkuje kwa chama ya DCP, tukae pamoja, tuokoe Kenya pamoja. Harambee! Harambee! Hapa SHA inafanya kazi? Mimi nilisema SHA itasambaratika baada ya mwezi, ndani ya miezi 6. Na hiyo ndio ukweli. Tunapoongea leo, SHA iko na deni Ya NHIF ya zamani ya bilioni 33. Yes sir. Hii Soprano akiambiwa chochote na Ruto anasema, wakati vijana ya Gen Z walikuwa wanauawa, alikuwa waziri ya Interior. Akaitwa na Ruto, "Wewe Soprano, wewe Soprano."